Uvira, tariki 12 Mei mwaka 2026, kumehitimika mkutano wa kihistoria katika mchango wa kukuza haki za binadamu, amani na uhuru wa wakimbizi, wahamiaji waliopo ndani na waasiriwa wa majanga, kwa kuzingatia zaidi urahisishaji wa makazi mapya wakimbizi katika nchi ya wenyeji, urejeshaji wao kwa hiari na ujumuishaji wao katika jamii. Muungano wa mashirika za kiutu zilizoungana na shirika la CAPRIDIS kwa kushirikiana na shirika la kiraia MCCO liliandaa jukwaa la kijamii hiyo tariki 12 Jumanne Mei mwaka 2026 katika mji wa Uvira jimboni Kivu Kusini. Mkutano huo ulifanyika katika ukumbi wa Mungu Hotel kule Kavimvira chini ya mada jinsi gani ya kudhibiti usambazaji wa silaha na kuhakikisha ulinzi wa raia katika jamii iliyochafuliwa tayari na hofu. Mkurugenzi wa CAPRIDIS Bigera Alexi Buchunga, mratibu wa CAPRIDIS, alishukuru shirika na wote waliokuwepo kuitika mwito wa umoja. Aliazimisha kuachana na maadili mabaya yote ili kuipa thamani uzalendo ili kujenga taifa lenye ustawi. Kwa upande wa rais wa diaspora ya Kongo, alisisitiza umuhimu wa maadili ya uzalendo. Alikumbusha tarehe mbili muhimu katika safari hii ya harakati hizo, ikiwemo tariki 8 Machi mwaka 2025 na ile ya tariki 12 Mei mwaka 2026, akitaja ni tariki za kihistoria. Aliomba kwamba vitendo hivi visaminiwe na taifa la Kongo kwa roho ya mshikamano wa kijamii na kuishi pamoja. Samuel Basaza Shanga, mkongomani wa diaspora na mkurugenzi wa diaspora ya Kongo. Muundo huu ulianzishwa badala ya kubaini matatizo kadhaa miongoni mwa wazalendo, hususan ukosefu wa mipangilio, kutokuwepo kwa umoja na kutokuaminiana baina ya uratibu mbalimbali unayofanya kazi katika eneo hilo. Hilo alisema mratibu huyu Bashaza Shanga Samuel akiwa mratibu wa diaspora ya Kongo.
Nia na madhumuni ilikuwa ni kukutana na vikundi mbalimbali ambavyo vinapigana kwa jina la wazalendo, kuweza kuwakusanyisha pamoja ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja kati ya diaspora na wazalendo kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi ya kutafuta suluhisho nchi yetu par rapport na maprogramu tuko nazo ya waasi ambao wanavamia nchi yetu ya Kongo kwa malengo yao kibinafsi, sio kwa malengo ya taifa. Ndio maana leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza, na nimefurahia kuona watu walitokeza kwa wingi na maoni ambayo nilipendekeza par rapport na Conseil National yenyewe tuliweza kukala chini na kujiconsulter na bakongomani wengine, tukasema tuunde ili kikundi ambayo itasimama kama kitovu cha kukusanyisha wazalendo wote katika nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Lengo letu ni kutaka hii wazalendo iko entité disciplinée yenye itatumika kwa manufaa ya taifa la Kongo. Récompense yabo ijulikane katika serikali ya Kongo na bo bakuwe intégrés dans la structure militaire ya nchi yetu ya Kongo. Kwa kukusanyisha pamoja ni kwamba pia waweze kujulikana katika nguvu wanaotumia na akili wanaotumia kwa ajili ya kutetea amani ya Kongo, taifa la Kongo. Kwa raia Uvira, mimi naomba tuweze kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu bila ushirikiano na umoja hakuna kitu tukakifanya. Haya magroupe ya armée yeko napiga piga masasi ovyo ovyo bila mpangilio, waache tabia, kwa sababu ulinzi wa taifa unajengwa na wananchi, na kujua ya kwamba bila umoja hakuna tunaweza tukafanya. Hakuna wewe ni Mubembe, wewe ni Mfuliru, wewe ni nani, sababu nchi ni ya sisi wote Wakongomani. Tuwe pamoja, na wito wa Conseil National ni kwamba shie bote, include kama ni ya kutumba nani nani nani, bote tukufanye kazi kwa pamoja, kwa sababu ni nguvu tunaleta kwa ajili ya kuokoa nchi yetu kutoka katika madhara ya vita ambayo imesababishwa na wale wanaotumikia tumbo zao kwa kusaidia wageni juu ya kuvamia nchi yetu na kutaka kugawa nchi yetu kimipangilio sio kwa ya sahihi. Lakini kwa kuwa hii initiative tumekaa na wazalendo, tumekubaliana Tembee wote katika hii Conseil National, tunaona kwanza tukafika mbali kwa ajili ya kutengeneza mifumo mbalimbali kwa ajili ya ulinzi wa taifa. Vile vyombo tuliviweka kwa sababu ya kuweza kuwakusanyisha wazalendo, kwamba kutakuwa na kompyuta zitatumika juu ya kuenregistrer bazalendo bote wanapatikana katika région ya Sud Kivu na Nord Kivu, bote bako enregistrés kupitia bureau itakuwa établir hapa ya Conseil National ya Mouvement ya Wazalendo. Ndio maana tumeleta vile vyombo juu ya kuweza kuenregistrer wazalendo ambao wanapatikana katika tarafa la Kivu, katika jimbo la Kivu na jimbo la Kaskazini la Kivu. Tadiri kama mu Sud Kivu unapatikana kuwa makabila 10, mu chaque département tutafanya nguvu kukue tano Bafuliru, tano Babembe, tano Barega, tano Banande, tano, bote wanatumika kazi kwa pamoja, na mainstruction watakuwa wanatoa, watakuwa wanatusha ku bureau exécutif ya Conseil National.
Ya kompyuta ya kibao ama tablet zilitolewa kwa shirika la CAPRIDIS ili kurahisisha makazi ya uorodheshaji wa wazalendo, pia kazi za shirika hizo.